Katika kipindi ambacho joto la kisiasa linaendelea kupamba moto kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Jeshi la Polisi Tanzania limeonya wananchi, wagombea na wafuasi wao dhidi ya vitendo vya kuvunja sheria, kanuni na taratibu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa jeshi hilo David Misime amesema ni muhimu kila mmoja kutimiza wajibu wake bila kusababisha vurugu, migongano au uhalifu wa aina yoyote, hasa kipindi hichi ambapo kampeni zinatarajiwa kuanza rasmi kesho Agasti 28. Katika kauli yake, Misime amesisitiza kwamba kamwe asiwepo mtu mmoja au mtu yoyote akawa chanzo cha kukaidi sheria wakati wa kampeni na baada ya kampeni ili kuepuka vurugu na uhalifu wowote. Jeshi la Polisi limesema limejipanga vizuri kuhakikisha usalama unaimarishwa kwa kipindi chote cha kampeni, pamoja na kuwahimiza wagombea na wananchi kwa ujumla kudumisha amani, utulivu na mshikamano kwa kitaifa. Aidha, limetoa wito kwa kila mmoja kufuatilia ratiba na muda uliopangwa kufanya kampeni ili kuepuka migongano na msongamano usio wa lazima. Jeshi hilo limekumbusha kuwa yeyote atakayekiuka taratibu za uchaguzi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria bila upendeleo wowote. Je, wananchi na wanasiasa watazingatia wito huu wa jeshi la polisi? Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni VOT Media, muda wote tumechangamka, na jina langu ni Zax Bite.